Dr. Emmanuel Bahemana ni mkurugenzi wa mradi wa HJFMRI Nyanda za Juu Kusini. Mradi wetu unafanya kazi kwa karibu sana na serikali katika mapambano dhidi ya maambukizi ya VVU na UKIMWI. Lakini katika mapambano haya tunalo kundi la wanaotumia madawa ya kulevya ambao wengi wao ni vijana na wanaathirika zaidi ukilinganisha na watu wengine katika jamii. Shirika la HJFMRI kuanzia mwaka 2017 limeanza kujihusisha na utoaji wa huduma kwa waraibu wanaotumia madawa ya kulevya, na tumeweza kufungua kliniki mbili, moja katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya na nyingine katika kansel yetu ya Tunduma. Kliniki hizi mbili zimetoa huduma kwa jumla ya waathirika wa madawa ya kulevya wapatao 700 na zaidi kwa sasa, Tunduma wakiwa ni kati ya 200 na kwa Mbeya ni 500 na kidogo. Hawa kimsingi ni waathirika wa madawa ya kulevya ambao wako kwenye mazingira hatarishi zaidi ya kupata maambukizi ya VVU. Huduma tunazitoa katika kliniki hii ni dawa maalum inayoitwa methadone, na lengo lake ni kupunguza kiu, kuwafanya waraibu waone kwamba taratibu hawahitaji tena kuendelea kutumia madawa ya kulevya ili waweze kuishi. Wenzetu hawa wanapitia changamoto nyingi sana. Mojawapo kubwa zaidi ikiwa ni uwezo wao mdogo wa kutengeneza vipato, lakini la pili, jamii imekuwa ikiwatenga kwa sababu ya tabia zao mbalimbali zikiwemo zile ambazo tunasema ni tabia za wizi wizi, udokozi na wakati mwingine kujihusisha na matendo mengine ambayo ni hatarishi katika jamii. Kwa hiyo katika kliniki zetu hizi kwa kushirikiana na serikali pamoja na wadau wengine kwenye jamii, tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba wanapata huduma ya kupunguza matumizi ya madawa ya kulevya na kuacha kabisa, lakini tunawawezesha kujifunza skills mbalimbali ambazo zinaweza kuwasaidia katika kupandisha kipato chao na hivyo kuonekana kwamba ni sehemu katika jamii, ni wa kawaida kwenye jamii. Lakini na tatu, tunatoa elimu katika jamii na wadau wengine wote pamoja na wahusika au wadau wa sheria kama polisi pamoja na vyombo vingine vya sheria kama mahakama, ili kwa ujumla tuweze kuelewa kwamba hawa wenzetu si wa kutengwa bali ni wa kusaidiwa. Wanapofanya matukio ya kihalifu wanapaswa kusaidiwa zaidi kuliko kusukumwa mbali zaidi.
Wengine wanafanya biashara hizi maeneo ya barabarani hapo Kilimanjaro. Ili kurudisha nguvu kazi ya taifa, mimi nadhani sehemu hizi zingeshikiliwa, Mheshimiwa Kamishna, kama ulivyofanya kule Mwanza kwa kuangamiza wafanyabiashara wote wa dawa za kulevya. Nafikiri na Tunduma hapa ulisimamia hilo kwa umakini zaidi. Dawa za kulevya zinaendelea kuuzwa Tunduma na bado kuna watu wanaendelea kuvuta dawa hizi za kulevya.
Tumia hii methadone. Yaani tunaweza kusema kwamba methadone tunaotumia ni kweli inatuponesha na tupo clear, na hadi sasa hivi hata mimi mwenyewe hapa nilipo. Tulikuwa tunaongelea kwa ndugu zetu wengine ambao wanaotumia methadone lakini wanakuwa wanatoa malalamiko yaliyokuwa yana msingi. Tukiwaona huko mtaani wanaenda kwa watu ambao wale wanaouza madawa wanachakachua. Kwa maana hiyo nilikuwa nampa support ndugu yangu alivyosema kwamba utupe ushirikiano hata kwa wale wanaoendelea kuuza madawa watiwe mbaroni kusudi ndugu zetu pia waendelee kupona kama tunavyopona sisi.
Wafanya kazi wanaofanya biashara mtaani hadharani lakini hawakamatwi. Nadhani sasa hivi tumeanza kuendesha hizo operations za vijiweni maeneo mbalimbali hapa nchini, na nchi ya Tanzania ni kubwa, na sisi tumeanzisha kanda katika eneo hili ambapo ofisi zake ziko Mbeya, na tayari wameanza hizo operation katika mji wa Mbeya kuhakikisha kwamba tunasafisha katika maeneo yale. Nadhani sasa niwaelekeze waje pia katika mji wa Tunduma. Kama kuna mtu yoyote mwenye taarifa yoyote ya vijiwe au wale wafanyabiashara wa dawa za kulevya, apige tu namba 119 bure, au amuone kamishna msaidizi hapo, ampe hizo taarifa. Sisi tutafanya operation na tutahakikisha kwamba tunachukua hatua kwa kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya dola. Waraibu wa dawa za kulevya wakishapata unafuu, Serikali ina mpango wa kuhakikisha kwamba wakirudi mitaani wasirudi tena katika matumizi ya dawa za kulevya. Lazima warudi sasa wakaanze biashara, wakaanze ujasiriamali, wakaanze kufanya kazi za kujiingizia kipato ili wasishawishike tena kuingia kwenye dawa za kulevya. Kwa hiyo kama pale ukihitimu umemaliza ufundi umeme, basi utapewa vifaa vya kwenda kuanza ufundi umeme. Umemaliza ufundi cherehani, utapewa basi cherehani yako, utaenda kuanza ufundi huo. Kwa hiyo ni mpango mzuri wa serikali ya awamu ya sita, baada ya kuona kwamba wale wote wanaoepe kwenda kwenye upataji nafuu, wakishapona wanarudi mtaani, hawana tena cha kufanya, mwisho wa siku wanarudi tena kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo hilo tunaliorganize na tunahakikisha kwamba linafanyika, na tayari tushapata mkandarasi na ujenzi unaanza muda wowote wa kujenga hicho kituo cha mfano ambacho kitakuwa cha mfano nchini Tanzania, na waraibu wote nchi nzima ambao wameshapata unafuu. Tutapitia kwenye yale mashirika wanaowahudumia, tutapitia kwa wale wenye sober house, wale ambao sasa watatupa orodha ya wale ambao wamepata unafuu na wana uwezo wa kupata mafunzo, tunawapeleka Dodoma, wanaenda kupata mafunzo bure na watahitimu na watarudi mtaani, wataanza sasa kufanya kazi za ujasiriamali na kusukuma gurudumu la kuendeleza uchumi wa nchi yetu.
Kwa kipindi cha mwaka mmoja mmefanikiwa kukamata zaidi ya kilo 2,050,000. Hiyo ni kazi kubwa, hongereni sana. Unaweza ukafikiri hii vita ni vita ya watu wengine kwa sababu kwako haijakufikia. Siku ikikufikia ukayakuta madhara na ukayapata madhara, utaona umuhimu wa kuishiriki vita hii kwa vitendo. Tujue tuna wajibu. Sisi tumepewa dhamana. Tukiacha tukafikiri tunafanya kawaida, tukishiriki tukaruhusu watu wapitishe na wafanye kama hivi. Na wengi sasa hivi, mimi nimeenda, nimesema nilikuwa Hong Kong, nikawaomba takwimu. Nimeongea na balozi aliyepita sasa hivi yuko Uingereza, balozi wetu wa China mwaka juzi, akaniambia asilimia kubwa ya wanaokamatwa kule wanaonekana ni Watanzania, lakini wako wa Nigeria, wana pasipoti za kwetu bwana Mumwi, wako wa Ethiopia na watu wengine wa nchi jirani wana pasipoti zetu, wanabeba, wakienda huko wakikamatwa ni Watanzania. Kwa hiyo wanaharibu sifa yetu. Lakini pia wako Watanzania ambao wana pasipoti za nchi nyingine ambao na wao wanafanya hivyo. Kwa hiyo vita tunaposema ni ya watu wote, amesema hapa Kamishina Jenerali, amesema ni ya hii, songeni mbele, endeleeni kushiriki, kwa sababu ili tuwe na nguvu kazi salama ni lazima tulinde kila mwananchi na tumsaidie kuepuka changamoto zikiwemo hizi za uraibu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.